Watu waende alikuwa anawatania kina mama. Sasa inabidi tutafute wanaovijua wakarekodi, tuwe tunaweka kwenye flashi, basi vijana wanavipiga. Lakini ndio ukweli kwamba kuna vitu ambavyo ni vyetu, vina kazi yake, lakini tunavisahau. Yaani kwa mfano wamama wa siku hizi, wadada wa siku hizi, kigelegele hajui hata kinapigwaje. Hebu tu nimesikia kimoja tu, wengine tuketi tafadhali. Bwana Yesu amefufuka. Napenda nimshukuru Mungu sana kusimama hapa mbele yenu siku hii kubwa kabisa, siku takatifu, siku ya kukumbuka ushindi wa Bwana Yesu juu ya kifo na kuyashinda mauti. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako na mamlaka yako yanayoonekana kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake. Naomba neno lako utakalolitafakari siku ya leo litujenge na kutuongoza katika maisha yetu ya utumishi wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mimi nimependa ibada ya asubuhi. Ibada ya asubuhi ni nzuri sana. Nilikuwa natafuta wiki hili nikasali wapi, lakini natafuta ibada ya asubuhi. Lakini si ibada ya asubuhi tu, ibada yenye utulivu ya kumwabudu Mungu, lakini kwa utulivu. Mungu akatuongoza na mama, basi tuje tusali hapa asubuhi ya leo. Niwaletee salamu za wapendwa wote ambako tunapita, wanawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimefurahi sana kwa kasisi na katekesi kutukaribisha na wazee wa kanisa, asanteni sana.
Amen.
Somo la leo linatoka Injili ya Marko kama lilivyopangwa, na mimi nitaka tulitafakari hilo hilo bila kulibadilisha. Injili ya Marko sura ya 16. Injili ya Marko sura ya 16. Kabla ya kulitafakari hilo, nitaka kusema mimi katika sikukuu ambazo nilizifahamu toka zamani, mmojawapo ni sikukuu ya Pasaka. Moja ni sikukuu ya Christmas, lakini sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka huko kwetu kijijini tuliifahamu kwa bahasha. Kabla ya sikukuu kuligawanywa kanisani bahasha, na bahasha zenyewe zilikuwa na muhuri. Alafu muhuri ule una maandishi umeandikwa shukurani ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Nilipokea ile bahasha, mimi niliheshimu sana. Niliona kama nimepewa zawadi. Hiyo bahasha yenyewe ingawa ilikuwa inadai tuweke kitu, na pengine hatukuweka kitu mle, hatukuwa na pesa, lakini tulipeleka mazao au kuku, wengine mbuzi, wengine ng'ombe, lakini tulipokea bahasha. Kwa hiyo nilifahamu sikukuu ile kama sikukuu ya watu kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini katika sikukuu hii pia, ingawa siku hizi bahasha sio kitu cha ajabu, watu kipokea sio zawadi tena, na wewe unazo nyingi tu na ni nzuri, labda nyingi sana, lakini natumaini umepata bahasha ya kanisani. Wazee wa kanisa waliandaa bahasha na wakakupa bahasha. Katekesi, naomba uje huku.
Amen.
Wamekupa bahasha. Wangapi wamepata bahasha? Haya, rudisheni. Wangapi hatujapata bahasha hapa kanisa hili? Yaani huna bahasha uliopewa na wazee wa kanisa. Huna bahasha. Mbona niliposema waliopata bahasha wachache walinyosha mikono, na niliposema wasio na bahasha hamnyooshi mikono, ambao niliwaona. Mimi hapa sijapewa bahasha hapa, na mama hatujapewa bahasha hapa. Wangapi wanazo bahasha za kutolea shukrani? Tunazo. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya hizo bahasha. Basi hizo bahasha mimi ndizo nilizozifahamu zamani kwamba tunakuwa na bahasha na mnaenda kumshukuru Mungu. Na toleo hilo la Pasaka lilitangazwa peke yake.
Na baadaye nilijifunza kwamba kwenye sikukuu kama hizo watu wanatoa tofauti na walivyokuwa wakitoa siku zote. Yaani hiyo sadaka wanayotoa ni tofauti na sadaka ya kawaida ambayo huwa wanatoa. Kwa hiyo ikihesabiwa ilikuwa inaonekana hiyo sadaka ni nyingi kuliko sadaka ya siku nyingine. Na baadaye nimejifunza kwamba katika sadaka za siku ya Pasaka wengine wameleta vitu vikubwa kabisa kama ng'ombe. Nimewahi kuona ng'ombe ametolewa siku ya Pasaka, ameletwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi nilitaka nitangulie na hilo kwamba tuna bahasha na tunapaswa kumshukuru Mungu leo. Lakini kwenye somo la Marko hii sura ya 16, mimi ambacho ninaweza nikajifunza, narudi nyuma mpaka wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Neno lenyewe ambalo tumepewa ni kutafakari juu ya kufufuka kwa Yesu. Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshinda kifo, ametoka kaburini, kaburi aliweza kumshika, sasa yu hai. Ndio maana tunaimba. Watu, ni jambo la pili ambalo ningesema, watu tunapokuja kanisani, na Baba Askofu alizungumza siku ya Ijumaa Kuu, tunapokuja kanisani, sijajua unapokuja kumwabudu wewe unaenjoy kitu gani kanisani? Yaani kitu ambacho ukifika kanisani unasema leo nimetoka kanisani. Ni kitu gani ambacho unaenjoy? Sijui wengine wanakuja kufanya nini, kuenjoy nini? Labda niseme mimi kimoja ni kuimba.
Amen.
Na ibada ya mitende, nitakumbuka nyimbo za mitende, ndio naiona leo ibada hii ni ya mitende. Umfalme Yesu endelea, Hosana wanaimba watu. Sasa wimbo kama huu nitakumbuka hii ni mitende. Upewe utukufu, umfalme umkombozi. Leo ni tofauti. Yu hai leo Kristo, mpaka tumtolee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwaya, msiusahau ule wimbo basi. Ni 200 na ngapi huo? 226 huo tuuimbe baadaye. Maana nimeanza kuzungumza sadaka tufanye nini? Tumtolee. Wenyewe unasema yu hai leo Kristo, sadaka tumtolee na dhabihu la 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 la. Tukiufika pale msio na vitabu mtausikia. Baba Askofu alishangaa Wakristo wetu hawana vitabu. Nyimbo kama za Alhamisi za mitende, nyimbo kama za Ijumaa Kuu ni nyimbo maalumu ambazo huwezi kuziimba kama huna kitabu, kwa sababu hatuziimbi mara kwa mara, ni nyimbo za majira. Ukiziimba katikati hazina maana, zinaimbwa siku ya Ijumaa Kuu ndio zinakuwa na maana. Huwezi kuziimba siku ya Christmas nyimbo za Ijumaa Kuu. Huwezi kuimba nyimbo za Pasaka siku ya Christmas au siku ya Pentekoste. Ni nyimbo zinaimbwa leo. Sasa vitabu vyetu ni viwili, nyimbo standard na nyimbo za dini. Na mimi napenda hii. Mtu toka utoto alijifunza nyimbo za dini, kasisi. Kwa kutoa nafasi, na sio tu ibada ya kwanza. Mimi nafikiri ibada zote tunatakiwa kuzichanganya hizi nyimbo, kwa sababu kila ibada wako watu ambao toka utoto alizoea zile nyimbo, akiimba ndio anaona anaabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda sana kuimba, kwa hiyo nimekumbusha vitabu. Lakini niseme juu ya Yesu kufufuka. Kufufuka kwa Yesu, mimi naanzia kwenye kuzaliwa. Yesu alikuja kubomoa utamaduni mbaya wa dini ya Kiyahudi. Dini zina utamaduni na makabila yana utamaduni. Dini ya Kiyahudi ilimweka mwanamume mbele kuliko mwanamke. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hahesabiwi. Lakini kwenye kuzaliwa kwa Yesu tunaambiwa kwamba malaika Gabrieli akamwambia utazaa mtoto. Na huyo anayeambiwa ni mwanamke.
Na Biblia pale inamtenga kabisa mwanaume kwamba hakuhusika kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Alikuwa msimamizi tu, anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanawake wanapewa nafasi, sio kwa nini? Kwa sababu walitengwa, walikuwa kama hawafai, na Mungu anataka kuwaambia wanawake, taifa la Kiyahudi, mwanamke naye anafaa. Haleluya. Mwanamke anafaa. Kwenye huduma ya Yesu tunakuta siku moja anakutana na vitoto, watoto wadogo. Alafu Biblia inasema watu walianza kuwazuia wasimjie Yesu. Na nafikiri waliokuwa wanamzuia mmojawapo ni wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu wanakinga kinga kama mabodyguard, wanamkinga Yesu vitoto visimguse. Yesu akasema waacheni watoto waje kwangu, msifanye nini? Msiwazuie. Anavunja utamaduni mbaya wa kumwona mtoto hafai. Na katika Injili unakuta kuna mahali imeandikwa, hata kuna siku walikuwa na mkutano mkubwa wenye watu 5,000, wanasema alikuwapo mtoto mwenye mikate na samaki kidogo, na huyu ndiye alitoa hivyo vitu vikabarikiwa na Yesu, wakalishwa watu 5,000. Hizo habari zinawekwa ili kumwona hata mtoto ana nafasi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukija kwenye somo la leo linasema hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hawa watu wanaotajwa hapa ni wanaume, ni wanawake? Ni wanawake. Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaume, wanawake? Hapa mwanafunzi anatajwa hapa, mwanzoni hapa hatajwi, lakini aliyeandika injili hii ni mwanamume, ni mwanamke? Mwanamume. Mwenye kuandika huu waraka, hii injili ni mwanamume. Na watu wanasema hii injili imeandikwa na Marko, lakini Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo mwenye injili hii aliyemsimulia Marko ni Petro. Kwa hiyo maneno haya ni ya Petro. Petro anashuhudia mwenyewe, na maneno haya yanathibitisha kwamba dini ya Kikristo, imani ya Kikristo ni imani ya kweli, ni imani ambayo haipindishi pindishi. Wale ambao wameandika kama walikuwa na madhaifu yao wanajisema wenyewe, wale mitume. Hapa mitume wangesema sisi ndio tu wa kwanza tukumuona. Si unaweza mtu wako wazungu wanajiita wavumbuzi, nadhani mmewahi kusikia. Wanajiita wavumbuzi. Wanajiita walivumbua labda mlima Kilimanjaro, walivumbua labda pale Mkomaindo jiwe lile, wanasema walivumbua mlima kama Uluguru, walivumbua sijui ziwa Victoria, walivumbua sijui ziwa Tanganyika. Lakini ukiwauliza hakukuwa na watu kule walikoenda, walikuta ni msitu tu, hakuna watu, walikuta watu. Ila wanajipa wewe kibali chao kwamba eti wao ndio wavumbuzi, ndio wa kwanza kuuona. Wanafunzi hawa mitume, wanawake ingawa ndio waliwaambia kwamba sisi tumemwona, wangeweza kusema nyinyi si wanawake tu, wakaenda wakasimama wao, maana mwanamke hata kwenye ushahidi hakuruhusiwa. Angeweza mwanamke kuwa shahidi. Lakini sasa mitume wenyewe wanaandika kwamba wa kwanza kushuhudia kwamba Yesu amefufuka walikuwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningesikia mwanamke anapiga kigelegele kwa ajili hii, kwamba wa kwanza kabisa kushuhudia kwamba Yesu amefufuka wanawake. Nafasi ya mwanamke na Yesu inakuja sasa. Mwanamke sasa anaingia kanisani. Si mnafahamu kwamba zamani kama hivi tunasali ukuta hapa, wanawake mmekaa pembeni huko. Mpaka wakati wa Paulo, si mnajua wanawake wanataka wako mbali kidogo, hawasikii yote. Wanataka kuuliza hapo mmesemaje? Anasema hayo utaenda kumuuliza mume wako nyumbani. Si ndivyo walikokuwa wanajibiwa wanawake? Hawasikii vizuri, maana wamewekwa mbali. Walio karibu na makuhani ni wanaume. Sasa wanawake wanataka kuelewa, jamani, hapa amesemaje? Anasema hayo ukaulizie nyumbani kwa mume wako, sio hapa. Lakini hapa Yesu amekuja, nafasi ya mwanamke Inakuwa na nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wanaonekana katika uumbaji hawajiamini. Ndio kitu ambacho kinaonekana kwamba wanawake mara nyingi hawajiamini. Kusoma aya ya 3 inasema, wakisemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Unafikiri walipokuwa wanasema ni nani? Maana walikuwa hawa wanawake ambao ni Mariamu Magdalene, Mariamu mama Yakobo na Salome. Wanaposema ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe, unafikiri hawa wanawake walikuwa wanamwaza nani? Mwanaume. Hapa tuko wanawake tupu. Hapa tuko wanawake wote tunaenda kaburini, na pale waliweka jiwe. Sasa nani atakayetuvingirishia lile jiwe? Biblia hapo inatuonyesha kwamba wanawake mara nyingi wana uwezo, lakini wasioujua, hawajiamini. Hawajiamini. Lakini maneno yale, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe? Biblia inasema ilikuwa kama sala. Mungu akasikia, akawashushia malaika. Malaika akaenda pale. Walipofika pale wakakuta mtu. Mstari wa 4 unasema hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Malaika akaenda tu akalislide tu cha. Na ndipo akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayuko hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake. Maana wamejificha. Wanaume walijificha. Wanaume walijificha, waliwaogopa Wayahudi. Lakini walijificha wanaume, unajua tusiwalaumu. Yule aliyekuwa anafanya miujiza, yule aliyekuwa anafanya maajabu, ndiye kakamatwa na ameuawa mbele yao. Utasimama hapo? Kama Yesu hakufufuka, wanafunzi wasingetokea. Wasingetokea. Si unamkumbuka mmoja alikana mbele barazani pale, akakutwa na kitoto tu cha kike, kikamwambia, lakini wewe ni kama nilikuona kule bustani ukiwa naye. Alisemaje? Mimi sio.
Sio miongoni mwao.
Nafikiri hata nywele kama zikuwa za Petro zinakaaje, alizigeuza geuza ili wasimtambue. Akasema, lakini mbona, wakamwambia tena, mbona hata usemi wako, yani maneno yako yanaonyesha kama ulikuwa na yule. Akakana. Sasa pale alikuwa hajauawa, yuko tu kwenye mashitaka, kauawa, unabaki. Wakasema wanafunzi wamekimbia. Sasa malaika anawaambia, nendeni mkawaambie wanafunzi wake, mkamwambie na Petro. Na anayeandika ni Petro. Kwa hiyo Petro kama angekuwa, huu ni udhaifu, najua ni weakness, kuonyesha kwamba wewe jambo hili ulikuwa umejificha, kuonyesha kwamba ulikimbia na wewe ndio mwanaume, tena kuonyesha wanaoleta habari ni wanawake. Hiyo habari ni ya ukweli. Injili hapa inasema ukweli. Kama wanafunzi walikuwa na udhaifu wao, wanasema. Na kuna wanaume wengi ambao hawapendi kusema udhaifu wao, lakini hawa wanasema sisi hatukuwepo wakati wanawake wameenda, lakini malaika amewaambia amefufuka. Sasa kufufuka kwa Yesu kuna maana gani? Kufufuka kwa Yesu hakuna maana tu ya tukio lile la kufufuka yeye, maana yeye alishafufuka, alishamaliza. Lakini wimbo mmoja hapa tumeimba, anasema kwa yeye kufufuka na sisi nasi tumefanya nini? Tumefufuka. Yale ambayo yalikuwa hayawezekani sasa yanawezekana. Yale yaliyokushinda usilie sasa, sasa yanawezekana kwa kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao kuna mambo yamewabana kama kifo kabisa. Maisha yake anaishi kama kifo kabisa. Ziko familia, yani wao ni kama kifo kabisa. Maisha yao shida kabisa. Ni kama wasingetoka pale. Lakini kwa kifo cha Yesu, mkimwamini Yesu mnatoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yaliyotuonea hayatatuonea tena. Yale yaliyotunyanyasa, na ndio hii inaonyesha kwa zamani labda wafalme wangetoka ukoo fulani tu.
Siku za leo unaona rais anaweza akatoka kabila lolote. Zamani unajua kuna makabila zamani yalizalauliwa sana. Yaani watu wakikwambia kabila lako, wewe kabila fulani. Kwanza kabila fulani unaweza ukalikana, ukienda ukaambiwa kabila gani, ukakana kabila lako, kwa sababu kabila lako linadharaulika. Leo hakuna kabila linadharaulika. Kila kabila lina maana kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana nafasi na Yesu sasa. Kwa kufufuka kwa Yesu, kila mmoja, wanafunzi walitoka, sasa wanahubiri kufufuka kwa Yesu Kristo. Tutoke sasa tuwaambie watu ambao wamekata tamaa. Wamekata tamaa kwa sababu ya maisha. Wengine nyumba zao, ziko nyumba katika familia, nikisema nyumba na maana ya ndoa, zimekwama kabisa. Kufufuka kwa Yesu kuna maana zinaweza kuamka. Ezekieli alionyeshwa bonde lililojaa mifupa mikavu ya zamani, akaambiwa tabiri, je, mifupa hii inaweza ikainuka? Kufufuka kwa Yesu kunatuambia hata kama nyumba ilikufa kabisa, Yesu akiingia itakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu amefeli maisha, wengine wamefeli mitihani, yaani mtihani yeye amefeli shuleni, lakini kufufuka kwa Yesu kuna maana hata kama amefeli ataendelea kuishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Uwe na imani kwamba hakuna, ukimwamini Yesu aliyefufuka, hakuna kitakachoshindikana kwako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.